Sasa tuangalie mauaji ya Kim Jong Nam. Kim Jong Nam ndiye mtoto wa kwanza wa kiume wa Kim Jong Il. Kumbuka Kim Jong wa pili ndiyo baba yake rais wa sasa wa Korea Kaskazini, yaani Bwana Kim, ambaye alitawala Korea Kaskazini kuanzia mwaka 1994 hadi wakati wa kifo chake mwaka 2011. Baada ya ndugu yake mdogo, ndugu yake huyo wa kambo, yaani Kim Jong Un, kuchukua uongozi wa Korea Kaskazini wakati baba yake alipofariki mwaka 2011, Kim Jong Nam hakuonekana sana na alitumia muda wake mwingi nje ya nchi, hasa Singapore na China. Pia alinukuliwa na kitabu kimoja mwaka 2012 akisema kuwa nduguye wa kambo hakuwa na tadrija wa kuongoza. Mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2017, kundi la marafiki kadhaa walikutana katika mgahawa mmoja mji mkuu wa Malaysia, Kuala Lumpur. Walikuwa wamekusanyika kusherehekea siku ya kuzaliwa 25 ya mwanamke wa asili ya Indonesia, Siti Aisyah. Video kutoka kwa simu ya mmoja wa marafiki zake inamuonesha akitabasamu na kupuliza pamoja na kuzima mshumaa huku akiimba. Kwa mujibu wa simulizi ya Aisyah kuhusu yaliyotokea usiku huo, aliwaambia marafiki zake kwamba alikuwa na habari za kusisimua kwamba alikuwa amepata kazi katika kipindi cha kuigiza uhalisia kwenye television. Hatimaye angepata fursa ya kukimbia jumba la burudani katika Kuala Lumpur alikokuwa anafanya kazi. Marafiki zake walinyanyua glasi juu na kusherekea na kusema, utakuwa nyota. Siku iliyofuata katika uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur, Siti alitazama mtu aliyefaa kumlenga. Alikuwa mwanaume aliyevalia tisheti ya bluu, nywele kidogo zinaanza kumuishia kichwani, na alikuwa amevalia jaketi sawa na ya wanamichezo. Mwanaume huyo alipokaribia sehemu ya abiria hakuidhinishwa kuingia ndani ya uwanja kusubiri ndege. Alimkimbilia na kumrushia kitu majimaji usoni. Unafanya nini? Alisema mwanaume huyo kwa Kiingereza kisicho sanifu. Basi Siti alijibu samahani na kukimbia. Kwa mujibu wa Siti kuhusu yaliyotokea wakati huo, jambo ambalo halijazuia yeye kushtakiwa na kosa la mauaji na maafisa Malaysia. Ulikuwa ni utata tu wa kushirikishwa kwenye kipindi cha uigizaji wa uhalisia kwenye television. Mtakumbuka habari hii ilivuma sana mwaka 2017. Kundi la wanaodaiwa kuwa maajenti wa Korea Kaskazini walikuwa wameketi mita chache kutoka hapo kwenye mgahawa mdogo. Baada ya kuonekana yamkini kuridhishwa na kutimizwa kwa kazi yao maalum, kamera za CCTV zinawaonesha wakiondoka kuelekea eneo la abiria wanaosafiri kuondoka na kupanda ndege ya kuelekea Dubai. Mwanaume huyo mnene kiasi aliyekuwa amelengwa sasa alianza kujihisi mgonjwa. Uso wake ulikuwa na mwasho na alikuwa anatatiza kupumua. Dakika chache baadaye alijilaza kitini na kupoteza fahamu. Maafisa wa uwanja wa ndege waliita gari la kuwabebea wagonjwa. Gari hilo liliendeshwa mbio kuelekea Kuala Lumpur. Mapafu yake yalijawa na majimaji na alifariki kwa kukosa hewa. Pasipo ya mwanaume huyo alisema alikuwa mwanabalozi wa Korea Kaskazini kwa jina Kim Chul. Marehemu alikuwa ni Kim Jong Nam, kaka wa kambo wa Kim Jong Un aliyekuwa mkubwa wake kwa umri. Kim Jong Nam alikuwa ameuawa kwa sumu kali iliyoathiri mfumo wa neva kwa jina la VX. Kupumua tone ndogo la sumu hiyo la ukubwa wa chembe ya mchanga kunatosha kumuua mtu. Mauaji ya Kim yalikuwa na ujasiri mkubwa licha ya Korea Kaskazini kukana kuhusika. Ushahidi wote kwa nduguye wa kambo aliyopo Pyongyang, lakini lengo la mauaji hayo ilikuwa ni nini? Baba yao Kim Jong Il alikuwa na maisha tata ya kimapenzi. Alikuwa na wake wawili rasmi na wapenzi wengine zaidi ya watatu. Hawa walikuwa mahawara ambao alizaa nao watoto watano. Kim Jong Nam alikuwa mtoto kutoka mpenzi wake wa kwanza Song Hee Rim. Kim Jong Un alikuwa mwanaye mdogo wa kiume kutoka kwa mpenzi wake wa pili Kong Yang Hui, ambaye ni mwigizaji wa zamani aliyezaliwa Japani. Dikteta huyo aliwaweka kwa siri wapenzi wake na watoto watano. Waliishi kwenye majumba ya kifahari faraghani bila wenyewe kufahamiana. Ingawa walikuwa na baba mmoja, Kim Jong Nam na Kim Jong Un hawakuwahi kukutana. Kama mwana wa kwanza wa kiume, Kim Jong Nam alitazamwa na wengi kwa muda mrefu kama mrithi mtarajiwa wa Kim Jong Il, lakini mwaka 2001 alikamatwa akijaribu kuingia Japani kwa kutumia pasipoti bandia. Alikuwa amepanga kwenda kuzuru Disneyland ya Tokyo. Mwanamfalme huyo wa Korea Kaskazini alipigwa video akitembezwa kuelekea kwenye uwanja wa ndege na kufurushwa kwa baba yake akiwa Pyongyang. Hiyo ilikuwa ni aibu ambayo hangemsamehe mwanaye. Kim Jong Nam aliondolewa kutoka kwenye warithi watarajiwa na kutumwa uhamishoni China. Hivyo ndivyo ilivyodaiwa, lakini kuna mengi zaidi juu ya kwa nini Kim Jong Nam alikosa baraka za baba yake ili aje kuwa rais.